Akamuhimidi Bwana.
Daniel worshipped God.
Halafu ndio Bwana akamwambia peleka sasa.
And that's when God told him, go forth.
Angalia, anaenda mbele za mfalme,
And then he goes before the king and he told him, listen, this is your dream.
anamwambia sikiliza, ndoto yako ni hii. Mfalme anashangaa, ai, kumbe ulimwengu wa roho sio tu kuna watu wana huduma za fasiri za ndoto.
And the king is surprised. Now the spiritual realm, there are people that have a ministry to interpret dreams.
Unamwambia ndoto yako, anaifasiri, lakini kuna watu ambao wako zaidi ya hapo, hata uliosahau wanaatakwambia.
You tell him his dream and he interprets it. But there are people that are more than that. Even the dream that you forgot, they can tell you.
That's another level.
That's another dimension.
Umewahi kujikuta umelala umeota ndoto na unajua hii ndoto ina majibu juu ya maisha yangu.
Have you ever had a dream and you know that this dream has answers for my life?
Unajua moja kazi ya shetani, kitu huwa anafanya huwa anachezaga na akili za watu, na moja kitu anafanya huwa anafuta ufa kwenye kichwa,
One of the work that Satan do, he plays with people's mind. And one of the things, he deleted things in your mind.
anafuta.
He deletes it.
Unajua kujikuta kuna siku umekaa, kuna wazo zuri unaliwaza, alafu katikati ya hilo wazo unaona kabisa maisha yako yamefanyaje, yamebadilika, alafu katikati ya kuwaza unasahau,
There are days that you sit and in the middle of your thinking, you forget.
unaanza kusema hichi kitu nilikuwa nakiwaza, mbona ni kizuri, kiko wapi tena?
And you start saying, this thing I was thinking about it. It was a good thing. Where is it?
Unakitafuta ubongo wa mbele, unakitafuta ubongo wa nyuma, haukipati.
You find it in your front, in the back of your head, but you don't get it.
Maana yake shetani amewahi sema wewe huwezi kufanikiwa kirahisi namna hiyo, akafuta.
Now that means Satan takes it and says you cannot be successful like this.
Ndivyo ilivyo hata ndoto za kimungu, adui anaweza akaja akakufutia.
And that's how even the dreams that come from God, the Satan can come and delete them.
Na ndio maana kuna wakati unamwambia Roho Mtakatifu, nikumbushe,
And that's why there are times you ask Holy Spirit, remind me, return that dream.
rudisha ile ndoto. Na saa zingine kama ni mtu ni mshirika anakujia kama mchungaji, mwambie Roho Mtakatifu niambie, kwa sababu bado anafanya kazi.
And sometimes if it's a person that is a member of the church, tell Holy Spirit, tell me, because he works.
Uje nisikie wakati mwingine nafanya huduma nawaambia watu leo utaota ndoto,
Have you not other days that I minister to people and tell them you will have a dream?
utaota ndoto leo, itakuwa hivi na hivi na hivi.
You will dream tonight. And it will be like this and this and this.
Uje nisikie wakati mwingine nawaambia uliota ndoto iko hivi na hivi na hivi.
And other times I say you dreamt of something, it was like this.
Adui anakuja anafuta,
The enemy comes and deletes it.
na anafuta kwa sababu anajua kuna majibu.
And he deletes them because he knows their answers.
Na watu wa rohoni mara nyingi wanapoona maono, ama ni kwa ndoto ama ni waziwazi, huwa hawaishi kuyaona, huwa wanabaki wakiyatafakari kama hawana majibu.
And the people in the spirit, when they see these things, they don't end up to just see them.
Wanabaki wakiyatafakari.
They keep on thinking about them.
Petro na ujuzi wake wote wa neno la Mungu aliona maono, shuka linashuka kutoka mbinguni,
Peter and all his mindset about the word of God, he saw
limejaa wanyama wa kila aina.
it was full of animals of all types.
Shuka linashuka kutoka mbinguni, limejaa wanyama wa kila aina.
It comes back, it comes back. It was,
Halafu Mungu anamwambia inuka, chinja, ule.
and he told them, wake up, kill them and eat.
Anasema mimi tangu nianze kutembea na Mungu sijawahi kula kitu najisi.
He said, me, from the day that I've started walking with God, I've seen something that was dead.
Sijawahi kula kitu najisi. Sauti inaendelea kumwambia inuka, chinja, ule.
The voice kept telling him, wake up, slaughter and eat.
Mpaka anashtuka kwenye maono, inuka, chinja, ule.
Wake up, slaughter and eat.
Wakati anaendelea kutafakari, maandiko anasema alipokuwa akitafakari nini maana ya maono hayo, watu kutoka kwa Kornelio wakagonga mlango.
While he kept on thinking about them, when he kept on thinking about the meaning of this vision,
Masika ya barakata. Wanaambia bwana wetu Kornelio ameona maono, si Mkristo kama ninyi, si Myahudi kama ninyi, lakini ameona maono, na maono yanasema kuna mtu yuko kwenye boma hili anayetakiwa akampelekea habari.
he said, our Lord Cornelius has seen a vision. Not just a Christian like you, not like a Judaist like you, but has seen a vision. And those visions are saying, there is a person in this house that is supposed to bring him, but he has not told us the information.
Habari hiyo hajatuambia, lakini kama wewe ndiye Petro, twende utufate, unahitajika kwa Kornelio.
But if you're Peter, let's go and follow us. You are needed to Cornelius.
Alipokuwa akiyatafakari maono hayo, kuna aina ya majibu ya maono hutayapata mpaka umeamua kuyatafakari.
And when he was thinking about those visions, there are other answers about your vision. You'll not get until you start thinking, what is God telling me about this dream?
Nini Mungu anajaribu kuniambia kupitia hii ndoto? Nini Mungu anajaribu kuniambia kupitia haya maono uliyoyaona waziwazi?
What is God telling me about the vision that I've seen clearly?
Wakati unayatafakari,
While you're thinking about them,
Mungu anatoa majibu.
God is giving you answers.
Watu wanaota ndoto, wakiamka wananyanyuka, wanaondoka.
People have dreams and then when they wake up, they just woke up and go.
Wanaona maono wakati mwingine waziwazi namna hii, wanaona kama hivi nilikuwa naona kweli au nini, wanaishia hapo hapo.
They see a vision and then ask themselves and just end there.
Hawajafundishwa namna ya kuendea ulimwengu wa roho.
They've not been taught how to navigate in the spiritual realm.
Ni Wakristo wanaenda makanisa ya kiroho lakini hawajui kukaa kiroho.
They are Christians that go to spiritual churches but have not learned how to become spiritual.
Ni Wakristo wana majina ya Kikristo lakini hawajafundishwa namna ya kuendea ulimwengu wa roho.
They are Christians with Christian names but have not been taught how to navigate the spiritual realm.
Maisha ya kiroho ni marahisi kama we ni mtu wa kiroho.
Their spiritual life is easy if you're a spiritual person.
Ukristo ni mwepesi sana kama we ni mtu wa kiroho.
Christianity is easy if you're a spiritual person.
La sivyo utaugeuza Ukristo kama dini mpya.
Otherwise, you'll change Christianity like a new religion.
Utaugeuza Ukristo kama kitu kipya, kama dini nyingine. Umetoka kwenye dini A, umeingia dini B. Hauongozwi tena na Roho Mtakatifu, huisikii tena sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu anashangaa, anasema ni heri ungebaki kwenye dini yako, uendelee na taratibu za dini yako, lakini sio uingie huku ubaki kawaida.
Now God is also wondering and saying it's better for you to have remained in your religion than being here and remain ordinary.
Mungu ana mambo mengi ya kuongea na watu
God has a lot of things to speak to people with their dreams, with their vision.
kwa ndoto zao, kwa maono yao. Lakini mara nyingi Mungu aliposema nao wakaacha, hawakuendelea kuyatafakari.
But many times when God spoke to them, they left them. They didn't meditate.
Wewe assume kama Kornelio alipoona yale maono akayaachia hapo hapo.
Assume Cornelius saw that vision and left them there.
Lakini Kornelio alipoyaona yale maono, shuka linashuka kutoka mbinguni, lina wanyama wa kila aina, na sauti inamwambia inuka, chinja ule, na ni vitu najisi visivyostahili kulika.
But when Cornelius saw the vision, that it was coming down and has all animals, and the voice was telling him, and there are things that were not supposed to be eaten.
Maandiko yanasema alipokuwa akiyatafakari
The scripture says when he was meditating,
nini maana ya maono hayo, akashangaa watu
what is the meaning of this vision? He wondered, people coming.
wanaingia kutoka kwa Kornelio, alafu wakafika nyumbani kwa Kornelio.
They came from Cornelius. And they reached Cornelius' house.
Ai, maono bado hajajua tafsiri yake ni nini.
The vision they haven't understood.
Alipokuwa anasema na Kornelio, anamwambia Kornelio, elezea ndoto yako, elezea maono uliyoona.
He said, Cornelius, speak of the vision you saw.
Kornelio akaanza kueleza.
He started talking about the vision.
Ilikuwa saa 9 katikati ya ibada.
It was at 3 a.m. in the middle of prayers.
Sijui mambo ya kiroho sana, lakini najua Mungu anapendwa, najua Mungu yupo.
I don't know a lot of spiritual things, but I know God is. I know God is around.
Katikati ya ibada nikasikia ghafla malaika anatokea mbele yangu, anasema sala zako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
In the middle of prayers, I heard the angel appeared to me and said, all your prayers and your offerings have been preached to the God and have been.
Lakini akaniambia nitume watu mpaka Yafa, hao wataniambia inayonipasa, nami nimeona vyema niwalete watu hawa kwako, nao wamefanya vyema kuja.
And he said, send people up to Jaffa, and they will tell me what I'm supposed to do. And now I've seen it is good that I bring these people to you, and they've done good to come to you.
Naomba uniambie yote Mungu aliyokuambia.
Please tell me all what God has shown you.
Maandiko yanasema Kornelio akasikia Injili.
The Bible says, Cornelius heard the gospel.
My God, my Lord.
My God, my Lord.
Petro akaanza kuzungumza naye habari za Kristo Yesu, akaokoka.
And the demon started to speak about the information of Christ Jesus, and he was saved.
Wakati anaongea kama anavyoongea hivi, Roho Mtakatifu akashuka.
And when he was speaking like I am speaking, Holy Spirit that came down.
Kornelio na nyumba yake yote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha.
And all Cornelius in his house, they were filled with the Holy Spirit. And they started speaking in tongues.
Wakati wananena kwa lugha, ndipo Petro akagundua haya ndio tafsiri ya maono niliyoyaona, nami nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo ndani ya kila taifa.
And when they were speaking in tongues, that's when Peter found, this is the meaning of the vision that I saw. And now I have known that God is not someone that in the every nation, everyone that fears the Lord will be allowed to God.
Mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye. Heri ya masaka ya bakato brea. Nimejua Mungu hana upendeleo katika kila taifa.
I have known God does not spare in every nation, every person that fears God.
Mtu amchaye hukubaliwa na yeye. Pray, pray in the spirit, pray in the spirit.
Shakatana manta. Rika sakatana mashantere manta.
Just pray in the spirit.
Yakari katana mashakata rabosi katana maya rima sakotenia manto rapashandoria sakataya
Arise, pray in the spirit. Hey, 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 hey,
nema katana mantoria